Asifiwe. Basi kwa sasa tusikilize wasifu wa marehemu Mchungaji David Zakaria Singoi. Huu wasifu tunaosoma hapa hatujaandika sisi, aliuandika mwenyewe kwa mkono wake enzi za uhai wake. Kanisa letu lina utaratibu wa kuagiza wachungaji wote walete wasifu wao ofisini. Hivyo kipengele kitakachoongezeka hapa ni tarehe aliyotuacha hapa duniani. Lakini maneno mengine yote aliandika mwenyewe kwa mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wanaona jina la David na wengine wanasikia jina la Jason. Kupitia wasifu huu yeye mwenyewe alifafanua na utaelewa kwa nini David, kwa nini Jason. Bwana Yesu asifiwe. Wasifu wa marehemu Mchungaji David Zakaria Singoi aliyekuwa akihudumu ushirika wa Tunduma. Mchungaji David Zakaria Singoi alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 1978 katika kijiji cha Isanga, tarafa ya Ndalambo, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Elimu ya msingi. Mchungaji David Zakaria Singoi alisoma elimu ya msingi katika shule ya msingi Pui, ambapo alitumia jina la Jason Zakaria Singoi na kuhitimu darasa la 7 mwaka 1998. Elimu ya sekondari. Mchungaji David Zakaria Singoi alifanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari mwaka 1999 katika shule ya sekondari Musia iliyopo wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, na kuhitimu kidato cha 4, yani form 4 mwaka 2003. Mchungaji David Zakaria Singoi alibahatika kupata kozi fupi ya kufundisha darasa la maendeleo ya elimu ya msingi kwa walioikosa, yani MEMKWA, mwaka 2006 na kuanza kufundisha darasa hilo kwa miaka miwili mjini Laela mkoani Rukwa. Baada ya hapo alihamia Tunduma na kufungua kituo binafsi cha elimu ya awali, yani nursery school, ambapo alikipa jina la Mwaila Day Care ambacho kipo mpaka sasa. Elimu ya Biblia. Mwaka 2020 alijiunga na chuo cha Biblia cha Africa Ministries Network AFMIN, akisoma masomo ya uchungaji na uongozi ngazi ya stashahada. Utumishi ndani ya kanisa. Mchungaji David Zakaria Singoi tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2013 aliteuliwa kuwa katibu wa jimbo la Tunduma hadi tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2016, akifanya kazi chini ya aliyekuwa askofu wa jimbo la Tunduma Noel Simchimba. Mchungaji David Zakaria Singoi aliingizwa kwenye daraja takatifu la uchungaji ushirika wa Tunduma tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2016 kwenye ibada ya ubarikio iliyofanyika Musinde na Ndanga na kuongozwa na mkuu wa jimbo la Tunduma Area Bishop Noel Simchimba. Mchungaji David Zakaria Singoi aliteuliwa na Baba Askofu Mkuu mwaka 2016 kuwa mlezi wa vijana jimbo kuu. Hali ya ndoa yake. Mchungaji David Zakaria Singoi alimuoa Bi Margaret Simwanza mwaka 2010 na kubahatika kupata watoto wanne wote wa kiume. Mchungaji David Zakaria Singoi amefanyika kuwa msaada mzuri kwenye makundi yote kanisani, akitoa semina za ndoa, vijana, uchumi na malezi. Kila kundi litamkumbuka kwa nafasi yake. Mchungaji David Zakaria Singoi ameitwa na Bwana na kuitikia wito wake usiku wa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2024. Mwisho, kanisa tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya mchungaji David Zakaria Singoi aliyompa hapa duniani ya miaka 46. Kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, maandiko matakatifu yanasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wa 7 inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake na libarikiwe. Amen.